Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, utalii warejea nchini Tanzania na tuzo juu ya kimataifa. Kulikoni? Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ataka uchunguzi wa kina kufuatia vitisho vya mauaji dhidi ya Dr. Denis Mukwege, mtetezi wa haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi leo ni Ijumaa, ni neno la wiki. Tunakwenda nchini Tanzania, uchambuzi wa neno hawili. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Ijumaa ya Agosti 28 mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Wakati janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likisababisha zahma za kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali duniani, nchini Tanzania hali ni tofauti. Utalii umerejea na taifa hilo la Afrika Mashariki limepata tuzo ya kimataifa. Kulikoni? Ahimidiwe Olotu na taarifa kamili.
Katika moja ya hifadhi za taifa nchini Tanzania, shughuli za utalii zinaendelea wakati huu baada ya kuanza tena mwezi Juni mwaka huu kufuatia sitisho lililosababishwa na COVID-19. Kurejea kwa shughuli kumeambatana na Tanzania kupata tuzo ya mhuri wa kimataifa. Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini humo amemuuliza mkurugenzi mwendeshaji wa bodi ya utalii Tanzania TTB Devota Mdachi msingi wa muhuri huo.
Sababu iliyopelekea mpaka Tanzania kupata ule mhuri ni kwa sababu baraza hilo limekuwa likifanya utafiti na kuangalia nchi gani ambayo imeweka miongozo na inatekeleza miongozo ya kuhakikisha kwamba raia wake wako salama, lakini pia na wageni ambao watatembelea nchi hizo ziko salama. Tanzania toka mwezi wa 6 tuliweza kuzindua mwongozo ambao unatumika na kampuni za utalii ambazo ziko hapa nchini, lakini pia taasisi ambazo zinashughulika na utalii. Na miongozo hiyo ni namna gani ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba watalii lakini pia sisi wenyeji tunabaki salama. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Afya lakini pia Wizara ya Utalii tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunaandaa miongozo, na miongozo hiyo ni kuhakikisha kwamba zile taratibu ambazo zinaweza zikatumika kuhakikisha kama wageni na wenyeji wako salama. Kwa mfano, kuhakikisha kwamba wageni watu wote wanavaa barakoa, lakini pia wananawa mikono, wanahakikisha kwamba wanaweka umbali kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini pia hapa tunapunguza mikusanyiko isiyo ya lazima. Na baada ya baraza hilo kupata mwongozo ambao tulikuwa tumeuandaa pamoja na kuja kutuma watu wenyewe kuja kujihakikishia kwamba Tanzania iko salama, basi walitunuku Tanzania muhuri huo. Muhuri huo utasaidia sana kuwapa tumaini, lakini pia kuhakikishia watalii ambao wamepanga kuja Tanzania hasa katika hiki kipindi cha corona kwamba watakapokuja watakuja wakiwa salama na wataondoka wakiwa salama.
Akizungumzia tamko la kisera la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu athari za COVID-19 kwenye utalii duniani na hatua za kuchukua, Bi Mdachi amesema.
Ni kweli kabisa, Tanzania haikuwa na kesi nyingi za walioathirika na COVID-19, lakini biashara nyingi zimeathirika. Kwa mfano, kwa upande wa utalii, biashara nyingi sana za makampuni ya watalii ambayo yako hapa nchini yalishindwa kuendelea kufanya kazi. Kama unavyofahamu, Tanzania, utalii wa Tanzania unategemea zaidi utalii wa kimataifa kuliko utalii wa ndani. Na kutokana na utalii wa kimataifa tumepata mapato mengi sana. Tumekuwa tukipata mapato mengi sana. Sasa kwa kulipuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kwenye nchi ambazo zinatoa idadi kubwa ya watalii ambao wanakuja Tanzania, ilifanya sekta ya utalii ya Tanzania kuyumba, kwa sababu nchi hizo zilizuia raia wake kusafiri nje ya mipaka yao. Na mbali na hiyo, lakini pia mashirika ya ndege ambayo yalikuwa yanawaleta wale watalii, mashirika mengi yaliamua kusitisha huduma zao kuja kuleta wageni Tanzania. Tunashukuru kabisa kwamba rais wetu kwa kutambua umuhimu wa kuhakikisha kwamba watu wake, raia wake wanakuwa salama, hakufunga mipaka, lakini alihakikisha kwamba kupitia Wizara ya Afya wanaweka miongozo mbalimbali Na wanatumia pia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huu. Na matokeo yake ni kwamba tumeyaona idadi ya maambukizi ilishuka sana, lakini pia serikali kupitia rais wetu aliweza kuamua kwamba anafungua mipaka ya Tanzania na kuruhusu biashara ziendelee. Na matokeo yake ni kwamba wageni kutoka nchi mbalimbali wameweza kuona na kuvutiwa na kuamini kabisa kwamba Tanzania ni salama. Kwa hiyo tumeona kabisa biashara sasa zinaanza tena kufunguka, mashirika ya ndege yameanza kurudi Tanzania na maisha yamerudi kama zamani.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ametaka uchunguzi wa kina vitisho vya mauaji dhidi ya Dr. Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya Nobel na pia mtetezi wa haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kamili na Flora Nducha.
Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Rupert Colville akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo amemnukuu Bi Bachelet akisema kuwa nataka hatua za haraka za uchunguzi zifanyike ili kutambua ni nani anahusika na vitisho hivyo na afikishwe mbele ya sheria. Dr. Mukwege ambaye ni mwasisi na mwendeshaji wa hospitali ya Panzi kwenye mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini alitambulika kimataifa ikiwemo tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2018 kwa kazi yake ya miongo kadhaa kusaidia kuwatibu maelfu ya wanawake waliokumbwa na ukatili wa kingono hususan ubakaji, na pia amekuwa mchechemuzi dhidi ya wale wanaotumia ubakaji kama silaha ya vita, akitaka pia ulinzi zaidi kwa wanawake. Bwana Rupert amesema kuwa Dr. Mukwege amekuwa kila mara akipaza sauti akitaka wale wanaohusika na ukatili wa kingono wafikishwe mbele ya sheria, na alikuwa mstari wa mbele kutetea ripoti ya mwaka 2010 ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa iliyoelezea mamia ya matukio ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini DRC kati ya mwaka 1993 na 2003, ripoti iliyobainisha makundi yanayosadikiwa kuhusika na uhalifu huo wa kingono. Kwa mujibu wa ofisi hiyo, Dr. Mukwege amepata vitisho kadhaa vya kuuawa na alinusurika jaribio la kuuawa mwezi Oktoba mwaka 2012. Ongezeko la vitisho vya mauaji hivi karibuni vilivyoenezwa kupitia mitandao ya kijamii na simu za moja kwa moja kwake na familia yake linafuatia hatua yake ya kulaani mauaji ya hivi karibuni ya raia mashariki mwa DRC na wito wake wa kutaka uwajibishwaji wa wale wanaokiuka haki za binadamu na wanaofanya ukatili, amesema Bwana Colville.
Na punde basi ni neno la wiki. Leo tunakwenda Tanzania BAKITA kuchambua neno hawili. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari za picha, makala na video. Tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema COVID-19 inasababisha kukwamisha operesheni zake za kukabiliana na utapiamlo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utapiamlo ambao unaathiri watoto milioni 3.4. Taarifa zaidi basi na John Kibego.
Ingawa utapiamlo nchini DRC unashuhudiwa zaidi katika maeneo yenye vita kama vile mashariki mwa nchi hiyo, lakini juhudi za kutibu na kupambana na utapiamlo mkali unatishia maisha ya watoto zinahitajika kote nchini humo. Hapa ni katika eneo la Nsele, moja ya viunga vya mji mkuu wa DRC Kinshasa, ambapo kwa ufadhili wa UNICEF akina mama na walezi wakiwa wamewaleta watoto wao ili wapimwe uzito, kupewa dawa na kuelimishwa kuhusu mlo bora. Watoto wanapimwa uzito mmoja baada ya mwingine, kisha kutumia kipimo cha kupima mzingo wa mkono, wataalamu wanaweza kutambua mtoto ameathiriwa kwa kiasi gani na utapiamlo. Kipimo kikizunguka mkono hadi katika rangi nyekundu, ni dhahiri afya ya mtoto iko mashakani na ni wazi amekosa mlo wa bora wa kutosha. Mama huyu mwenye umri wa miaka 19 ni miongoni mwa waliofika hapa na anasubiri zamu yake ya kupima binti yake Juliana mwenye umri wa miezi 11.
Hapa pia mhudumu wa afya anamiminia mdomoni mtoto kidonge cha maji chenye vitamini A. Mhamasishaji wa jamii anatoa maelezo kwa kina mama kuhusu upishi, nao wamekaa wakifuatilia kwa makini. Merveli bado yuko hapa akiwa amempakata mtoto wake akifuatilia jinsi ya kuandaa chakula na anaeleza kwa nini anaona ni muhimu kufuatilia tukio zima.
Nga nkombo na ngai Merveille Lukoki.
Jina langu ni Mavel.
Nayaka awa, toyaka mpona kosangana chaque vendredi dernier mois mpona basanté ya bana na biso.
Tunakutana hapa kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Tangu nilipokuwa mjamzito, nimekuwa nikija hapa kwenye nyumba ya Mama Kevani, ambapo tunakutana na kujifunza jinsi ya kulea watoto wetu.
Ngai banda nazalaka na zemi, tobanda koyaka pa mama Kevani mpona kosangana, baolakisa biso bokoli ya bana na biso.
Tunapokuja hapa, wanatufundisha jinsi ya kuwalisha watoto wetu. Nilipompata mtoto wangu, niliendelea kuja hapa kwa Mama Kevani kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Na oya awa, balakisaka biso ndenge ya kolia ya bana na biso.
Ananifundisha jinsi ya kumtunza mtoto wangu.
Mwana na ngai, ntango nabotaka ye, nandaka koya pa mama Kevani chaque vendredi dernier mois.
Nilipojifungua, nilimunyonyesha mtoto wangu kwa miezi 6. Nikaanza kumpa vyakula vyenye virutubishi na sasa ana umri wa miezi 11.
Aolakisa ngai kaka ndenge nakozala na mwana ngai, lere nakotie namelisaki kaka libele ti akokisi 6 mois, nakomi komesise 4 étoiles.
Hapa pia tunafundishwa jinsi ya kujikinga. Tunanawa mikono yetu mara kwa mara, tunavaa barakoa, umbali wa mita 1, hatuzururi pasina sababu, ugonjwa unatisha kwa kuwa umesambaa dunia nzima.
Après nde akokisi 11 mois boye, amelaka kaka.
Na sasa basi ni neno la wiki. Tunakwenda nchini Tanzania kwake Onni Sigalla, ni mhariri mwandamizi huyu katika Baraza la Kiswahili la Taifa nchini humo BAKITA, na anachambua neno hawili.
Hawili maana yake ni nini? Hawili maana yake ni kumtoa mtu kwa mfano kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, au kukitoa kitu kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Neno hili limekuwa likitumika katika mipango mingi kwa maana ya kuhamisha mradi kutoka sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine na kadhalika. Lakini pia neno hili hili linaweza kuwa linatumika pia kwa maana ya kusogeza mbele kwa muda, muda unausogeza mbele. Kuna jambo ambalo lilitakiwa lifanyike sasa, litafanyika baadaye, pale tunakuwa tumelihawilisha jambo hilo. Kwa hiyo matumizi ya neno hili yapo katika maana hizo kubwa mbili.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa uchambuzi wa neno hilo, nami nakunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa wote mliofuatilia habari hii na wote walioandaa, lakini nakusitembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi, picha na video. Hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.